Ondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu.
Samahani madam. Ujio wetu sisi wakuja hapa, kuna mabinti wawili tunawatafuta. Mmoja anaitwa Mimu, mwingine anaitwa Vivian. Sijui ameonekana eneo hili.
Hivyo kijana, uko vizuri kwenye ubongo wako? Eh? Nikajua una busara. Haya, hapa je, unakuja kutafuta watu wa aina gani?
Mabinti wawili.
Kwa mabinti wawili. Kwa hapa ni kituo cha polisi. Kwa maana inatakiwa kwamba uje uripoti ili upate vijana wako, si ndio? Au hapa ni kituo cha kulea yatima? Umeshasoma hilo bango? Eh? Halafu mimi sihesabu sensa. Umenielewa? Ukija kwa mara nyingine uje na adabu. Na kwa nini umepitaje pitaje huko getini mpaka kufika hapa uniite mimi yani? Una hadhi gani ya kuniita mimi? Kuwa na heshima. Sifugi vibaka wa mtaani. Umenielewa vizuri? Kuwa na adabu. Toka.
Ah, Chota mimi hapa sitoki. Chota sitoki. Huyu mama inaonesha kabisa kwamba wadogo zangu hapo ndani. Maneno gani anaongea kishenzi haya?
Ah, Gumbo.
Sio Gumbo bwana. Maneno gani anaongea huyu?
Ah, wewe kijana, kuwa na heshima kwa mara nyingine. Unakuja kwenye miji ya watu, unapayuka payuka, ama kweli bangi zimekuzingua wewe mtoto wewe. Kuwa na adabu.
Si unamwona maneno yake? Si unamwona maneno yake? Nakwambia hivi wadogo zangu wapo humu ndani. Chota, mimi hapa sitoki. We mama umesikia? Mimi sio mwendazimu, mimi sio chizi. Wewe ndo chizi.
Sikiliza kwa mara nyingine. Afadhali ya huyu ana adabu kidogo, amelelewa na wazazi wake kidogo kuliko wewe.
Wewe ongea nini huyu?
Kwa mara nyingine, toka ndani ya nyumba yangu. Ukiendelea kukaa hapa, kitu nitachokufanya wewe hutokaa kuamini katika maisha yako.
Upande wako wa pili. Sasa mimi utaka kujua upande wangu wa tatu na wa nne, mimi wadogo zangu lazima niwachukue. Chota utaondoka wewe, mimi nawachukua wadogo zangu.
Madam, mpenda. Tafadhali naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako. Najua nimekukosea mimi, lakini kosa zaidi ni Gumbo. Tafadhali naomba unisamehe.
Huwa mara zote mtu akishanijua upande wangu wa pili, siwezi kumwacha salama. Hivyo chukua stahiki yako na adhabu yako. Tamara, njoo. Hivi niongee naye mara ngapi ili unisikie? Eh? Mbona usikie mtoto? Kwa nini mnataka kufungua kile chumba wewe na Kipara?
Mama, sisi mbona tujafungua kwenye kile chumba?
Unanitafuta nini Tamara? Nakuuliza wewe unanitafuta nini?
Mama, mimi hapa ukitaka nifuate kile kitu ambacho wewe utaniambia. Okoka kwanza.
Sema.
Okoka kwanza.
Hivi una kiti mamu wewe?
Mimi ndo nishakwambia.
Kwa nini unanisumbua Tamara? Kwa nini unanisumbua? Eh? Sikiza ngombe Tamara, nitasahau kama wewe nilikuzaa mimi.
Mama, wewe nifanye chochote, lakini mimi ndo nishakwambia na siwezi kuacha kusali.
Nasema hivi, nenda kasali huko ulikokuwa unasali. Ndani kwangu usisubutu. Ukisubutu nitakuua hata kwa kisu.
Wewe nifanye chochote tu mama.
Toka huko.
Amelala.
Sawa. Sasa inabidi hapo tukamuue. Yaani tusifanye mistake yoyote.
Lakini naogopa, sijawahi kuua mtu hata siku moja.
Inabidi tukamuue. Mwenye sijawahi kuua. Yaani tusiache ushahidi wowote ule.
Unajua nini? Kama vitu tumwache tu.
Wewe.
Ah, oh, inauma.
Habari yako?
Salama, mambo.
Nikusaidie nini?
Ah, nimemfuata madam.
Madam amelala.
Naomba niamshie.
Nimekwambia madam amelala.
Okay. Kwa nimpigie simu hapo.
Wewe ni mgumu kuelewa, lakini ngoja nikakuamshie.
Sawa.
Kafuata nini? Yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Hata sijui. Sasa kwa tunafanya tunabidi tutoe maiti. Sasa sikia. Unajua hapa tunafanyaje? Hapa tunamwambia kwamba tunataka tupulize dawa humu ndani. Dawa ya mbu. Tunamtoa nje. Tunajifanya sisi tunatoka nje. Yeye akifika tu pale getini, tunafunga mlango. Tunarudi tunakuja tunamtoa huyu. Sawa, twende. Madam amelala kwa sasa, amepumzika na ametupa maagizo kwamba inabidi tupulize dawa ya mbu ndani, lakini pia amekuomba umsubirie kwanza hapo nje, then tukimaliza na yeye akiwa tayari atakuja.
Sawa, haina shida.
Ah, naweza kusaidia kuinuka.
Ndo hapa eh?
Mama, wewe tulia. Mambo.
Poa, wazima.
Wazima. Ah, KP yupo.
Kwa nini?
Mwambie.
Nimwambie nini bwana? Mimi mwenzio nimemiss mimi hapa. Bado kumwelekeza haraka haraka. Tuondoke.
Sasa hayo mambo ya kuja kuongelea hapa. Yaani jambo letu shida yenyewe hatujaizungumza, unaanza kutoa siri chipopute.
Nyie. Mimi sio jokeli hapa.
Achana naye, ana pressure kidogo, mizuka imempanda. Sija weka appointment naye wala sijamtafuta kwenye kitingling, lakini kwa sababu ni rafiki yangu nilijivunia nikija kwake hapa nitamkuta. Sasa kama yupo jambo zuri ungeniitia nije kuongea naye.
Huyo KP hapa hayupo. Semeni shida yenu.
Sasa Fida, najua KP akiwa yupo wewe upo na nyinyi ndugu, mtu na kaka yake. Kwa hiyo sasa shida yetu lakini tulikuwa tuna shida ya Bible, kitabu cha dini, Biblia.
Kwa hiyo nyie, umbea wote mliokuwa mnafanya mtaani umeshaisha sasa. Mmehamia kwenye maneno ya Mungu, sio?
Inasikitisha, inachekesha, inaumiza. Fida, unavyoniona hapa na muonekano wangu moja kwa moja kabisa ni mtu wa dini, ni mtu ambaye najiheshimu na stara. Japokuwa na machachari machachari yangu yote yale mtaani, mara kusambaza sambaza masikio antena, ni msambazaji habari lakini Mungu ni kipaumbele. Kwa hiyo cha kufanya sasa, mimi ninavyoniona hapa nilikuwa na kitabu hiyo Bible safi kabisa, Agano Jipya, lakini kuna utaratibu wa utafuta tonge Nikajikuta siku moja nimekiangusha, sijui nilikiangushia wapi, lakini nikaangusha. Ndio maana sasa nikashindwa jinsi ya kubalance, na hivi unavyotuona tuna mpango wa kwenda kanisani.
Umeangusha umenanilio kule umenigwa.
Hicho kitabu hakipo na hata wewe mnamtafuta hayupo.
Cha kufanya tusaidie hata kama kuna viwili au kimoja. Nimetangaza hadharani nimekinai.
Nani? Mwambie sasa tupate kimoja.
Nimekinai umasikini wangu. Hata kama masikini hii umeitaka. Tuletee.
Hivi unajua kama nimetoka hizo kelele zenu?
Sasa ni kwa wema tu, kama unaweza ukafanya msaada kidogo, maana bila hicho uko mbele hamna lolote litakalotokea, ni mambo yatakwenda different.
Mtoke hapa, sitaki kuwaona. Mimi jitu si ikoje? Kwa nyumba ya watu kekele kekele tu.
Oh, Tamara, karibu.
Kipara. Mimi sio Tamara.
Samahani madam. Unajua umefanana sana na mtoto wako. Ulivyotoka kule unakuja mpaka harufu yako nikajua Tamara. I'm so sorry. I'm sorry.
Sawa. Aya, umepika nini?
Bwana mkubwa, mimi naitwa Ngusa au unaweza ukaniita King'ang'a. Na huyo ndugu yangu hapo unayemuona, tulia.
Nasema haraka haraka tusipoteze muda.
Tulia tumuelewe. Sasa tunamuona kaka huyo mstaarabu, yupo smart. Bwana mkubwa, shida yetu hapa ni si ni mpenda. Sijui tumemkuta.
Ah. Mna shida na Mpenda? Okay. Ha, sasa wakati mnakuja mulimpigia alamu ama kumpa taarifa kwamba kuna visura kama vyenu hivi ambavyo vinakuja kumuona, au mmekurupuka kurupuka tumefyatuka mlipokuwepo huko kuja kuvamia kambi?
Hapo hilo ding dong. Si ndio maana umetoka.
Hapa kumeanza kuchangamka. Kiukweli kabisa hatuna taarifa naye na wala hatujamtaarifu kuhusu ujio wetu. Sasa lakini si unaweza tu kutusaidia tukaonana naye kwa sababu jambo letu ni muhimu kidogo.
Sasa hapa mtu akija mara nyingi huwa na program maalum. Sawa eh? Na ukitaka kujua kama kuna program maalum ndio maana nipo mtu kama mimi hapa. So mtu unakuja tu na domo lako kama kwapa hapa, unakuja kuvamia vamia tu sehemu za watu, sijui nini nini.
Mimi nachojua huyu ni mpenda watu. Kwa hiyo na sisi tumekuja direct tukajua huyu kwa sababu anapenda watu, tutakuja tutahudumiwa.
Hapa mwenye shida ni nani kwanza?
Mimi.
Aha. Sasa kama hivyo hapa hamwezi kuonana na mtu mpaka mje kwa alama maalum. Mpaka na taarifa maalum.
Leo nimekufanyia surprise madam. Najua pale juu uliacha hela ya spinach, ila nikajiongeza. Na 7,000 changu cha akiba nikakitoa, nikaenda kununua kuku. Nikasema leo madamu wangu ale kuku.
Kuku. Kwa hiyo ulienda kwenye maofisi huko ya chips umechukua sasa kuku ameshakaanga huko kabisa kabisa ndio kaniletea, si ndio?
Mabandani wapi madam? Nimeenda mwenyewe wanapouza majogoo ya kienyeji. Madam, huwezi amini, nimempata jogoo kubwa kama dressing table. Nikamchukua nikaja kumchinja hapo nyuma kichi. Lile jogoo lina damu, basi midamu ikaruka mwa kama mvua ya mafuriko.
Ni nani alikupa ruhusa kuchinja kuku ndani? Nakuuliza wewe, katika siku ambayo umenikwaza, leo umenikwaza. Kipara, sitaki damu yoyote ndani ya nyumba hii ikamwagika. Hata damu ya nzi Sisimizi, sitaki. Umenikwaza sana.
Mimi kwa hii surprise nilokufanyia nikajua madam ukifika utafurahi. Lakini umefika hapa unaanza kunifokea, sijui kuchinja ni na nini. Madam, huyo Nabii Ibrahimu alitaka kumchinja mtoto wake, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akashuka kondoo. Sisi tumechinja kuku leo, madam umepanic. Mfano ningechinja ngamia humo ingekuwaje?
Wewe bwana, sikia nikwambie ndugu yangu. Hapa wewe umepewa tu cheo cha ulinzi, eh? Unaanza kuleta fujo namna hii. Kwa mfano wewe ungekuwa pale kituo cha polisi huko reception. Hivi ungeweza kutusaidia sisi kule tukapata hizi haki zote za kibinadamu?
Amwache tu alopoke. Wewe endelea kulopoka. Endelea kulopoka kama unavyolopoka. Umesikia vizuri eh? Sasa mimi kwa mfano wewe unavyomdharau mlinzi yani, unavyomdharau mlinzi. Eh? Wewe unafanya kazi ya nini? Ya kupakua choo?
NMB.
Anakuona jinsi ulivyo unapakua choo.
Kwa ulinzi gani bwana? Mtu mlinzi huna hata nyota hapo ulipo. Umevaa umechomekea kama vile pasta, sema unaenda kufanya upako na hiyo kikofia chako mixer jokeli.
Kwa sababu sisi wengine wenye kazi za ulinzi, familia zetu zinaenda chooni mara tatu tena. Zinarudi mara tatu. Itakuwa wewe. Sasa kwa sababu ni akili yako mbovu na una adabu, unalopoka lopoka tu kama vile mtu fulani vile umekula, sijui umekula vitu gani vya ajabu ajabu. Sasa nitakwenda kuwafungulia dogi ili muweze kuongea na dogi vizuri. Alafu ile dogi akishamaliza kufanya kazi yake ndio mtajua nini maana ya security guard. Sasa hapa kabla sijaongea mengi, kabla ya kupiga virungu kwanza dogi atashughulika nini, afu baada hapo ngoja nikawachukulie gobole. Siongee na mtu mimi. Mimi unafikiri huwaga nalopoka lopoka sana? Ndio mtajua kama mimi hapa getini huwaga special kiasi gani. Angalia sura zako kama vitako vya viwete. Toka hapo. Toka hapo. Angalia sura zako kama vitako vya viwete hivi. Jembe jembe ushuzi tu hapo, nasikia harufu mbaya mbaya tu hapo. Mpinga. Ngumi.
Kipara, wewe sio nabii. Wewe unaitwa Kipara. Alafu sitaki masiara ndani ya nyumba yangu hii. Umekuja kwa kazi moja tu, mission moja tu. Kipara, sitaki. Fanya kazi yako.
Lakini madam, mimi sioni hapo kama kuna ubaya. Wewe tu sasa hivi uniambie nikakuandalie kidali au kipaja,
Mimi mwenyewe sijawahi kuchinja hata nzi wala sisimizi. Wewe ukachinje kuku kwenye nyumba yangu? Emtoka huko.
wewe unakula, si ndio? Nikakupakulia.
Kipara, sitaki masiara. Naomba utoke. Toka haraka.
Lakini madam, ni surprise, mimi nimefanya kwa sababu ya bosi wangu, fly, uenjoy, usmile. Sasa hivyo unavyojawa na makasiriko haipendezi.
Toka haraka.
Sawa, natoka yote tisa. Nimetoa 7,000 yangu.
Kwa hiyo iko kielfu saba chako. Toka. Hapa ndani umekuja kwa kazi moja tu, ya kufanya kazi niliyokuleta. Kazi zingine acha na kukanya, acha haraka sana. Toka.
Kwa nimefanya kazi ya kanisa, si ndio? Mshahara swawabu. Sawa, Mungu atanilipia.
Nenda haraka.
Maumivu tu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wendo mtoto anategemea, tegemezi kwa familia, inauma.